Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, mjue Mola wako. Mada yetu ya leo, mjue Mola wako. Saa ingine katika kuweza kumweleza Mola wako subhanahu wa ta'ala, hubidi utumie akili kabla dalili. Kuna mtoto alikuwa akisoma madrasa, akisomeshwa fallahu mawjudun qadimun baqi mukhalifun lilkhalqi bilitlaqi wa qaimun ghani wa wahidun wa hai, maelezo mengi, ikawa yampa wasiwasi, huyu Mungu kweli Mungu yuko? Siku hiyo akaja kumuuliza babake masala, akamwambia baba, nina masala nataka nikuulize. Baba akamwambia tafadhali. Akamwambia babangu, nataka kuuliza, huyu Mungu yuko? Ni kweli kuna Mungu? Na kama yuko, mbona hatumuoni? Simuoni, uko wapi? Tawezaje kujua huyu Mungu kweli uko na mimi simuoni? Akamwambia na suala la pili babangu. Maana alimuelezea baba, nina masala nataka kuuliza matatu. Akamwambia niuliza swala la kwanza. Akamuuliza Mungu yuko? Na kama yuko, mbona simuoni? Suala la pili ni nini maana qadha na qadar? Husikia hili ni qadha Mwenyezi Mungu na hili ndio hiyo kadari aliyokadiria Mwenyezi Mungu, ni nini maana yake? Suala la tatu, babangu, Mwenyezi Mungu mbona baadhi ya mipango yake haingiliki akilini? Akamwambia kama vipi? Akamwambia Ibilisi tumeambiwa ameumbwa na moto, na kwa nini siku ya Kiyama atatiwa tena motoni? Kweli moto ukiutia motoni huchomeka? Si ni moto umepambana na moto mwenzake? Yule baba kwa kujua huyu kijana nikimjibu kumwambia Mwenyezi Mungu amesema kwenye aya fulani kadhaa kadhaa kadhaa, Mwenyezi Mungu amesema katika sura fulani kadhaa kadhaa kadhaa, hato nifahamu. Akamwambia njoo. Yule mtoto akaja paka karibu, akampiga kofi, piga kofi latavu hapa. Ah, baba umeniumiza. Kwa nini babangu mimi nakuuliza masala wewe wanipiga? Akamwambia majawabu yako yote matatu yako kwenye hilo kofi nilokupiga. Akamwambia kivipi? Mimi nakuuliza maswala wewe umenitipia kofi, umenipiga mbao mpaka nasikia uchungu, nimeumia sana. Akamwambia ndiyo, nitakwambia majawabu yako yote matatu yako hapo. Haya babangu, niambie yako vipi katika haya majibu? Akamwambia umeumia wewe? Akamwambia nimeumia sana. Wasikia uchungu? Akamwambia nasikia sana. Hebu nionyeshe una uchungu uko wapi? Nionyeshe huo uchungu uko vipi? Nionyeshe, niambie huu ndio uchungu. Akamwambia baba, mimi nausikia tu uchungu, lakini siujui uko aina gani wala uko vipi. Yaani sijui huu uchungu naweza kusifia, huu ndio uchungu na hii ndio raha. Saa siwezi, lakini nasikia uchungu na nimeumia, lakini sijui huu uchungu uko vipi, lakini najua kwamba kuna uchungu kwenye tavu langu hili. Akamwambia umeweza kuamini kuna uchungu na huuoni, kwa nini usiamini kuna Mwenyezi Mungu na humuoni mpaka umuone? Kwa nini useme mimi sikubali kuna uchungu, manake sijauona ule uchungu uko aina gani? Kwa hiyo kama umeweza kuona, kuamini kwamba uchungu uko na huuoni, kadhalika jua kwamba Mungu uko, ni wewe tu humuoni. Na suala la pili umeniuliza ni nini maana qadha na ni nini maana kadari. Mwanangu, nataka nikuulize wewe, uliwahi kuota kwamba mimi nitakupiga? Akamwambia la. Ulifikiria kwamba mimi nitakupiga? Akamwambia la. Ulijua kwamba mimi nitakupiga? Akamwambia la. Hiyo ndio qadha aloipanga Mwenyezi Mungu na akaikadiria nikupige. Ulikuwa huijui ikawa imepangwa.
Mungu akaikadiria, hukuweza kuizuilia. Na suala la tatu, kwa kuwa umeniuliza mashetani au ibilisi ameumbwa na moto. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu atuelezee shetani ameumbwa kwa moto kisha ende akamtie motoni? Mbona hii mipangilio kama haikubali katika akili? Akamwambia, naam mwanangu, yakubalika sana kwenye akili. Wewe umeumbwa na nini? Akasema mimi nimeumbwa na udongo. Na hili tavu lako hili limeumbwa na nini? Akamwambia hili tavu langu limeumbwa na udongo. Na mimi hu mkono wangu umeumbwa na nini? Akamwambia umeumbwa na udongo. Kwa nini udongo umepiga udongo ukasikia utungu ukaweza ukaumia? Kwa hiyo kama alivyoweza Mwenyezi Mungu akaweza kufanya udongo uumize udongo, ujue ana uwezo wa kufanya moto uchome moto. Yule mtoto akamwambia, babangu, nimesalim amri, ahsanta, na nimekubali kuwa Mwenyezi Mungu kweli uko, na kwamba qadhaa na kadari kweli iko, na kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kufanya kila jambo. Ujumbe nitakayokukupa ndugu yangu, jua kuwa Mwenyezi Mungu uko. Yula kuwa kuna watu hivi sasa pangine atasema kwa ajili ya korona wameona uwezo wa Mwenyezi Mungu, kila ambaye hana, wamemaliza kila aina njia, lakini wakaona hakuna lilobakia ila ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe, mimi na wewe kama Waislamu, yatakiwa siku zote tutambue kwamba mambo hufanywa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu hupekesha kila jambo, na kuwa kama yeye ana uwezo, anao uwezo, alikuwa nao uwezo na anao na endelea nao huo uwezo, ameweza kututoa sisi mimbaini sulbi wa taraib, aweza kututoa sisi mimbaini alkurab wal masaib. Ukifikiria wewe mwanadamu umetoka, umeumbwa kwa kitu ambacho kwamba leo ukiambiwa huu asili yako wewe ni kutokamana na maji tu, ndio yakawa nyama, yakawa mifupa, yakawa nyele. Ikiwa Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo kukutoa kwenye mchanga ukabadilika ukawa maji, maji yakawa pande cha nyama, pande cha damu kikawa kipande cha nyama, kukaingizwa na mifupa, basi ujue aweza kututoa katika shida na misiba na matatizo. Yeye ndo aweza kututoa. Hata nakumbuka kuna bwana mmoja alikuwa ni mulhid. Mulhid ni hawa wenye kupinga hakuna Mungu. Sasa kuna rafiki yake siku zote humwambia, bwana, kwa nini lakini wewe mkataa Mungu? Akasema mimi simuoni, siwezi kukubali kitu ambacho sikioni. Nikimuona nitakikubali. Kulipoingia haya maradhi ya korona, yule bwana ikawa ndio wa mwanzo wa kujificha. Yule anamkataa Mwenyezi Mungu. Yule bwana akaenda akamtembelea, akamwambia, bwana, toka twenzetu. Wapi? Twende tukatembee bwana. Ah, sitaki, kuna korona. Akamwambia, korona bwana hakuna bwana, ni story tu yazungumziwa. Ah, ni kweli, mimi sitoki kabisa. Una hakika kweli kuna korona? Akamwambia nina hakika 100% korona, naona watu wanavyokufa na korona. Akamwambia lakini umeiona wewe korona? Ah, sijawahi. Sasa wewe waogopa kitu hujakiona? Akamwambia lakini kiko. Sasa umekiona wewe, usema wewe mpaka kitu ukione ndio waweza kukiamini, au kitu ukione waweza kukiogopa. Kwa nini uogope korona? Akamwambia bwana, lakini madaktari wote waelezea. Akamwambia pia madaktari wote waelezea kwamba kuna Mwenyezi Mungu. Kwa nini hutaki kumwamini? Ikabidi apige shahada, aseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwa hiyo elewa kuwa Mwenyezi Mungu ameshapanga Allah na ameshakadiria, mimi ameshanipangia nitavuka sivuki, litanipata halinipati, na ameshalikadiria. Hakuna jambo jingine laweza kubadilisha ila kwa kutaka yeye. Na wala yaruddu alqadha illa dua. Qadha ziko aina mbili, kuna qadha mubram na qadha muallaq. Kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepanga huyu atakuwa mgonjwa, ila akitoa sadaka itamkinga ile sadaka, ila akitoa dua, ila akiniomba nitamsikitikia huyo, hakuna budi kutafanyika jambo kadhaa, huyo hakuna budi atapatikana na jambo kadhaa, ile haina yenye kuifuta.
Kwa hiyo mimi na wewe ndia moja tu tuliobakia nayo ni dua, na isitufanye sisi haswa sisi Waislamu sema hatukuzoea sisi kuomba majumbani. La, la, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka siri tunapoomba msikitini kwamba huyu ikiwa hana hudhuri, huyu anayo hudhuri, yani hana ile khushu' na hudhur kwamba uko kwenye matatizo, basi mimi nitamtakabalia kwa huyu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, aliyeka sharti moja tu, falyastajibu li, tumuitikie, tumtake kujibiwa, tutake kutakabaliwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuweka wazi akatuambia, ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, tumuombe Mwenyezi Mungu hali ya kuwa na sisi tuna hakika kwamba yeye atatujibu. Mwenyezi Mungu itakiwalo ni confidence. Mungu hajaribiwi, Mungu huaminiwa. Mjaribu rafiki yako, mjaribu mzazi wako, mjaribu mpenzi wako, lakini usimjaribu Mola wako. Ngoja na mimi niombe Mungu. Omba Mwenyezi Mungu kisawasawa. Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabina afdalu salati wasalam, safari moja alimwambia, ya Rabbi, kuna mja wako amenishtakia kila akikuomba humjibu, hujawahi kumjibu hata siku moja dua yake. Akamwambia, ya Musa, nitamjibu vipi na yeye akiniomba mimi na huku moyo wake ufikiria mbuzi wake? Yeye huniomba mimi kwa ulimi tu, lakini moyo wote ufikiria mbuzi wake. Kwa hiyo tuitahidi, hichi ni kipindi cha kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya kila kitu, na yeye wa huwa ala kulli shay kulli shay kulli shay kulli shay'in qadir, kila jambo aliweza. Huyo alotamka kwamba misikiti ifungwe, Mwenyezi Mungu ametoa idhini. Kama Mwenyezi Mungu alitoa idhini akamwambia haya, nenda kafunge misikiti, na Mwenyezi Mungu akitoa idhini atakuja kutangaza from nowhere misikiti imefunguliwa. Usibabaike, wewe mlilie yeye, yeye akikufungia si tumlilie yeye, ya Rabbi, hawa wametufungia nyumba zako, twakuomba ya Rabbi tusikitikie, utufungulie nyumba zako. Tutaona ndia ambayo kwamba alikuwa hatukuitarajia kwamba ndia hii ndio tuweza sisi kufunguliwa misikiti, tumekuja kufunguliwa. La mwisho, nataka kuwapa wasia ndugu zangu, haswa sisi tulioko Kenya. Wakati utakapokuwa na mzazi mtu mzima ndani ya nyumba yako, tahadhari, ukihisi amekuwa ni mgonjwa, kabla hujampeleka hospitali, angalia ni daktari gani ambao kwamba munao usuhuba na yeye, mumuite aweze kumwangalia. Msitoke tu mkalepuka mwenda naye hospitali. Atakwenda kubandikizwa maradhi, atakwenda kuweza kutajiwa kwamba tayari ni korona, kumbe na maskini si korona. Yawezekana. Sijasema tusipeleke kabisa, hakikisha lakini tafuta yule daktari unayomwamini, kwa sababu sisi ubaya hapa mara nyingi madaktari wameweka matibabu, yani pesa mbele kushinda ubinadamu. Si wote na si wote, si wote na si wote, baadhi. Mwenyezi Mungu ajaze kheri wale ambao kwamba wana ubinadamu kushinda kazi, ubinadamu wameweka mbele kushinda kazi, kwamba ni kazi. Mwenyezi Mungu awabarikie na Mwenyezi Mungu awajalie wote wawe namna hiyo. Manake hivi sasa sisi janga tulonalo hili na matibabu malipo. Ilikuwa mtu akiambiwa mgonjwa wake ni korona, ngaseme ah, basi angalau sina cha kulipa bili, ndo bili zaidi. Kwa hiyo tuwe makini kabla yule mgonjwa hatujampeleka kurupukwa, twende naye hospitali. Mwanzo iteni mtu ambaye kwamba mnamjua, amwangalie kwa uzuri, kwa undani, ili apate kuambia huyu mgonjwa ni kadhaa au ni kadhaa au ni kadhaa au ni kadhaa. Huyu mgonjwa hahitaji hospitali, huyu mgonjwa ahitaji hospitali, yeye ndo akariri. Lakini tukitoka tu baadaye, wajua baadaye tutakuja juta. Wajua hakuna kitu muhimu kwa mgonjwa kama kupata mwenye kukaa na yeye ambaye kwamba yuwapumbana na yeye. Mgonjwa akikosa kwamba mtu wa kuweza kukaa na yeye. Hili ni jambo zito sana kwa mgonjwa, na ndio kuona mpaka sharia ya Kiislamu imeruhusu yule ambaye kwamba atakuwa akimliwaza mgonjwa, akikaa na yeye ule mgonjwa huyu ameruhusiwa kisharia hata asiswali jamaa, hata asiswali juma kwa ajili ya kumtizama mgonjwa. Lakini yeye ukiwa na mgonjwa, nasallallahu salama wa afya, hospitali hauruhusiwi tena kuingia, ule mgonjwa uzidi kuzidi ugonjwa. Kwa hiyo tuaminini imani ya yakini kwamba Mwenyezi Mungu huko na analolikidhi na analolihukumu halina budi litakuwa, lilobakia ni kumrudia yeye na kumlilia, na tuwe na utulivu, tuwe na umakini wakati mgonjwa atakapokuwa ameshikika. Ni namna gani huyu mgonjwa tutaweza kuhakikisha kabla ya kumpeka hospitali tatizo lake lisije tukaambiwa tatizo ambalo kwamba hatukuwa hatulitarajii. Mwenyezi Mungu atupe kheri, Mwenyezi Mungu atupe baraka. Hii mivua inayoteremka inshallah iwe yateremka na dawa inshallah, na yausafisha maradhi insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu atujalie hii Ramadhani itakayokuja, yula hofu zetu sisi kwamba tuogopa itakuwaje itakuwaje, hatujui. Ma baina ghamdati ainin wa intibahatiha yubaddilu Allahu min halin ila hali, baina ya kufunga macho na kufungua Mwenyezi Mungu aweza kubadilisha hali. Watakaokuwa wametangaza Ramadhani hakuna misikiti, sisi tusibabaike, sisi tumlilie yeye, sisi tusimhukumu, sisi tumlilie yeye. Hatujui ile Mwenyezi Mungu. Kiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe amepanga marahini watu kila mmoja amwabudu Mola wake pale aliyopo, hatuna budi kuridhia. Lakini sisi tunaloliomba ni kwa Mwenyezi Mungu atusikitikie na sisi, atusikitikie sisi waja wake. Tumechoka kuwa mbali na nyumba zake, tumechoka kuzipita nje tu nyumba zake, tuzitamani kuziingia. Atusikitikie na sisi ya Rabbi, twakuomba tusikitikie ya Rabbi, tuondoshee hii balaa, tuondoshee hili janga, tuondoshee hii dhiki ya Rabbi, na tuondoshee zaidi maasia, na tuondoshee zaidi munkar, na tuondoshee zaidi kukatana, na tuondoshee zaidi kutukiana, na tuondoshee zaidi kutukanana, na tuondoshee zaidi kutukiana, na tuondoshee zaidi kusengenyana. Manake balaa hii jamanini, wallahi si balaa kama balaa ya maasia. Balaa hii si balaa kama balaa ya maasia. Lau tungejua ubaya wa maasia, wallahi ingekuwa kila mtu hachi korona, hucha adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Kuwa na thika, uaminifu, trust kwa Mola wako, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haleti jambo ila lina kheri ndani yake. Hakuna shari mutlaq kwa Mwenyezi Mungu ila lina kheri, ila lina kheri. Na inshallah Mwenyezi Mungu atatupa mazuri zaidi, atutakabalie kile tutakachokifanya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum.